Mambo ni poa kabisa yani.
Kabisa.
Yaani niko vizuri.
Umeona jana watani zako?
Nimeona pale kuna Doto wakati wakichezeana wenyewe kwa wenyewe. Jana tumeangalia mpira wa Kulwa na Doto. Kwa hiyo Yanga ni Kulwa, Doto ni Singida Black Stars.
Lakini si ulishuhudia mchezo mzima ndani ya uwanja?
Sijaweza, nimeshuhudia mwanzo dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Nimeshuhudia ni mchezo ambao ni mbovu kweli kweli, ambao sijawahi kuona. Lakini nilitarajia kuona mchezo ambao ni wa ajabu kama ule.
Kwa nini sasa uwe wa ajabu?
Sasa wewe unafahamu kabisa kwamba Yanga anapocheza na Singida, huyu ni Kulwa na Doto, hawawezi kukamiana. Na ndio maana Singida jana alikuwa amelegeza kila kitu. Alishakuwa tayari kufungwa na Yanga. Yaani Singida ilivyo, namna usajili ambao kwa nao wachezaji wake wa Singida na wa Yanga. Wachezaji wa Singida wana skills kubwa mno kuliko wachezaji wa Yanga. Lakini jana wanacheza kama timu ambayo Pamba Jiji au TRA.
Kivipi sasa ukizungumzia Pamba Jiji ama TRA kwenye mchezo huu?
Wachezaji wa Pamba Jiji, wachezaji wa TRA hawaingii hata mara 100 kwa wachezaji wa Singida Black Stars.
Sio ubora wa Yanga ndio umeamua matokeo yale?
Yanga hana ubora wote brother.
Kwa nini asiwe na ubora?
Ninaposema Yanga hana ubora, tukiangalia performance zake, Yanga anapata matokeo lakini hana performance bora. Na ndio maana kwamba mechi ya Simba tarehe 1 ambayo kwamba ndiyo ilimwambia kwamba Yanga yeye sio bora. Moto ambao Yanga aliyopelekewa na Simba sio moto kawaida ule. Mpaka leo hii Ally Kamwe anasema kwamba kweli Simba walijiandaa. Hey.
Amekiri kwa hiyo.
Ally Kamwe mwenyewe amekiri, amesema kweli Simba alijiandaa. Na jana Ally Kamwe anaposti yani picha za Ahmed Ally kusema kwamba ndio mwisho wa kuchukua kombe.
Mwisho nani sasa mwisho wake wa kuchukua kombe?
Yaani mara ya mwisho kuchukua kombe Ahmed Ally.
Ile picha nimeiona amevaa suti.
Usome vizuri eh? Kwa maana yake anazungumza nini? Performance ya Yanga kiukweli kwa siku ya jana hajawa na performance bora sana. Ila amepata matokeo. Unajua shida ni moja. Timu yoyote ile ikipata matokeo inaonekana ina performance nzuri. Hilo ukiangalia ni performance haikuwa mzuri. Singida Black Stars angesema acheze kama anasema anacheza hata point 3. Jana Singida alikuwa anatoka na ushindi wake.
Dube kaingia kambani, Okello nafikiri na muda. Siku ya jana wameweza kuingia kwenye kamba. Unaonaje ubora wa Prince Lutumba Dube pamoja na Okello?
Mimi Dube siwezi kumzungumzia vibaya. Miongoni mwa maforward ambao ni bora sana katika klabu ya Yanga ni Dube. Dube anakuwa ni bora kwa sababu kitu kimoja. Dube yeye hayupo kwa ajili ya kufunga goli tu. Dube ana vitu vingi sana katika ndani ya pitch ya uwanja. Na ndio maana Yanga Africa, kocha yoyote akifika pale Yanga hana uwezo wa kumweka benchi Dube. Watu hicho mashabiki wengi Yanga hicho kitu hawakielewi. Mimi peke yangu ndo najua haya mambo kwa sababu mpira mimi naujua.
Kwa hiyo Depu kwa Dube asubiri sana.
Depu kwa Dube inakomesha userious. Depu kwa Dube, Depu atasubiri sana. Angalia performance ya mechi ya JKT, performance ya mechi ya dabi ya Kariakoo. Sawa, performance sawa ya jana. Ukiangalia kabisa kwamba ni Dube anadhihirisha kwamba Dube yeye ni bora zaidi ya mara 100 kwa Depu. Dube hana uwezo, ana mchango mkubwa sana. Depu yeye anasubiria apewe afunge.
Lakini ukienda mbali, mashabiki wengi wa Young Africans wanasema Dube ni rahisi sana kupoteza nafasi, lakini Depu anaweza kutumia nafasi ndani ya uwanja.
Sasa unaposema ni Dube yani anapoteza nafasi nyingi sana. Ukiona forward yoyote ule anapoteza nafasi nyingi, maana yake anafanya kazi kubwa sana katika ndani ya mchezo. Si umenielewa?
Yanga washastuka kwamba Simba mwaka huu ndio bingwa. Bingwa ligi kuu ni Simba na hesabu zinaonyesha hivyo. Hesabu ni ndogo tu kwamba mechi iliyopita tumemuonyesha kama ulivyoona. Lazima akaamua alivyoamua yeye. Lakini mechi inayofuata ya mechi ya Simba na Yanga utapata pointi zetu tatu tutazirudisha. Alafu kuna mechi moja yeye ataipoteza. Simba bingwa.
Bado mna imani kwamba kuna mechi?
Ya. Tutamfunga sisi Yanga.
Eh?
Kama siku ile tulimkosa kosa pale Unguja. Sasa mechi yetu safari tunataka tuchezee Gombani, Pemba. Hatutachezea tena Unguja, tunapeleka Gombani. Bahati nzuri au bahati mbaya Benjamin Mkapa imefungwa. Kwa hiyo na imani mechi yetu tunaenda kuchezea Gombani Pemba. Tuone Yanga kama atatoka. Yeah.
Ukitazama jana pia wamecheza mchezo wao wa ligi ya NBC na tayari wameibuka na ushindi wa bao 3. Hapo tayari mshaanza kupitwa zaidi kwenye pointi. Nyinyi bado mnasuasua kwenye game ukitazama na pointi za Dar es Salaam Young Africans na kikosi chako. Mnaelekea pia kwenye mechi ngumu ya Singida Black Stars ambao mtacheza mkiwa ugenini. Hii ukiitazama kwa taswira ya haraka haraka, Singida Black Stars itakupa motisha na itakupa pressure yoyote?
Singida tukutana na sisi kweli wanang'ata sana meno. Ila wakikutana na Yanga Afrika kama ulivyoona jana. Mambo ya jana uliyoyaona ndio hayo. Singida ikutana na Yanga ndio michezo yao. Wakikutana wala kunakuwa ni mtu na binamu wake. Kwa hiyo kunakuwa hakuna nani, mnajikadiria tu nyinyi wenyewe. Shughuli itakuwa Simba na Singida. Sisi tutaenda kushinda kihalali. Tutaenda kushinda pale kwa kishindo kwa sababu tuna timu bora. Yaani sasa hivi kusema katika timu bora Tanzania, Simba Sports Club ndio timu bora kwa sasa hivi. Mpaka tuenda mitamboni, Simba ndio timu bora mida hii hapa ninavyokuambia.
Ubora wenu labda uko wapi?
Tulionyesha mechi ya Simba na Yanga kwa sababu mpinzani mkubwa Tanzania ni Yanga ambaye tukutana naye waga siku zote anatufunga. Lakini safari hii tumeonyesha kitu kikubwa zaidi. Tumemfunga na goli kakataliwa na tukampigia mpira mwingi vile vile.
Ina maana ni dhahiri kwamba kikosi chako ilikuwa kipimo sahihi ni klabu ya Dar es Salaam Young Africans.
Exactly, kwa sababu ndio bingwa mtetezi na yeye ndio alikuwa anatufunga mara zote. Kama ametufunga mara 6 mfululizo, mara hii kashindwa kutufunga na tumempigia mpira mwingi, maana si ndio bora zaidi safari hii. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Yanga hofu yao kubwa mpaka unaona malalamiko kusema oh, bodi ya ligi wanawafavor Simba, washaona kwamba sasa hivi ubingwa hauko upande wao. Sisi tuna timu bora ambayo inaenda kufanya chochote tukiwa kokote kule. Yanga ametangulia tu muda si mrefu, Yanga atakaa chini yetu. Yeah.
Kwa sasa tukitazama kwa haraka haraka wale mainfluencer ikiwemo pia miongoni mwa wewe mlikuwa mnashindikiza zaidi katika swala la uongozi. Je, uongozi kwa sasa kutokana na timu ambayo mnahisi kwamba mshaanza kujipata au wenyewe mnasema mshaanza kukaa kwenye reli na gari limewakia kwenye gia. Hii tuone taswira ya zile kelele za viongozi kuto kuzisikia tena, ama kuna zitakazokuja baada ya nyinyi kupoteza mchezo mmoja tu?
Sisi hatuwezi kupoteza tena. Bahati mbaya, bahati nzuri viongozi wote wamejipanga. Ndio maana unakuta hayo tunayoyaona. Wewe uliona mechi ya Simba ile viongozi walikuwa wamejipanga. Viongozi walijipanga sana ile mechi. Na wanastahili pongezi, walifanya kazi kubwa sana kuhakikisha pale tulipofikia. Na ile mechi bila kuitolea macho Yanga kwa anatufunga tena. Lakini ile mechi kazi ilifanyika kubwa. Hata mimi hamkuniona kabisa, mliona hata kule hamkuniona. Sasa na mimi nilikuwa nafanya kazi kubwa mno kuhakikisha kwamba Simba siku tunapata hata sare. Sio kufunga tu, hata sare tu. Maana hawa Yanga Afrika wangepata ushindi siku ile ingekuwa ni mara ya 7 mfululizo. Kwa hiyo tungeshindwa pa kutokea. Kwa hiyo sisi tumefurahi kupata ile sare, mtu asikudanganye, na imetuongezea hatua na tumepiga hatua kubwa sana na tumeimprove na mpira tumepiga mwingi na ndio maana tulishangilia. Bado hujanielewa. Kuna kupata sare ya bahati mbaya. Lakini unapata sare ya uhakika na mtu kidogo afungwe na akafungwa. Ila maamuzi ya mtu mmoja akaamua kuwa kavu, basi akamaliza pambano kwamba sio goli, lakini mechi ilikuwa tushamaliza. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba ya mwaka huu imekuwa tishio. Hasa safu ya pale mbele inatisha sana. Ukiangalia huyu Aura, ukimwangalia huyu Innocent Oemba sijui. Haya, ukimwangalia huyu sina Guye sijui. Simba imeenea sekta pale juu ni hatari mno. Alafu ina kasi. Hata ukisikiliza mabeki wa Yanga wanakwambia siku ile ilibidi wengine wajivunje tu kwa kasi iliyokuwepo.
Kwamba kuna watu walijivunja kwa sababu ya
Kasi ilikuwa ni kubwa. Mfano kama Job anaona hii sasa nitafedheka.
Mbona wanasema kwamba ile ilikuwa ni kadi pia miongoni mwa faulu ambazo alicheza sana Loemba na hakustahili kutokuachwa kupewa kadi. Ni moja ya tukio ambalo alifanya kwa Dickson Job pia.
Nasema hivi, kwa ujumla ni kwamba hivi Job mpaka anafikia hatua anatoka. Hii hali ilikuwa ni mbaya sana. Shabalala alikuwa ananyosha mkono kila saa, afanywe sababu, akwambia wewe endelea tu. Na umeona jamaa alikuwa anafanya kazi kule juu. Alikuwa anampiga matobo, anaingia, anatoka, anampiga. Yanga siku ilipata wakati mgumu mno. Koplo ilifikia hatua anamwagiza nani, anamwambia tembea. Anamshangaa Aura huyu hapa. Anakwambia sasa Aura huyu kashafika bwana. Tena inakuwa vipi? Anamwambia bwana tembea naye. Kwa hiyo shughuli ilikuwa ni pevu. Ilifikia hatua Diarra akawa anapoza mechi. Diarra ibidi alale chini apoze mechi. Kila dakika anapoza na alikuwa anapoteza muda. Jinsi gani inaonyesha kwamba Simba alikuwa na kasi ya ajabu. Sasa hawa wachezaji wamekuja dirisha dogo. Hawana hata miezi mitatu. Je, wakifikia raundi ya pili hii Simba itashikika tena? Simba itashikika. Alafu mbaya zaidi sasa hivi wanamleta yule kiungo wa national team ya Tanzania ambaye yuko Uingereza. Simba naye anakuja kujoin na hawa hapa. Kwa hiyo Simba itakuwa walioko ndani ni moto, wanaocheza ni moto. Ni Simba ambayo tunaitegemea itakuja kufanya makubwa sana. Alafu sifa zingine zimwendee Beka, Steven Barker. Kazi ambayo ameifanya ndani ya Simba kwa muda mfupi, hakuna mtu alitegemea. Simba sasa hivi inapiga pasi mpaka kwenye box. Na